Leo mtazamaji wa Zamo TV uko na nyota la mtaa, nyota kama nyota, na leo tuko hapa Tryzer Store, moja kati ya maduka ya mitumba grade 1 ambao watu wanapenda kupendeza sana hapa. Tumekuja kuongea na kijana Tryzer kama Tryzer, kama duka lake linavyojulikana kwa majina ya Tryzer Store. Tumsikie mambo gani katika kipindi chetu cha Story na Wana atakwenda kutueleza. Na tunaanza na shoti ya kwanza, kisha tutakuja shoti ya pili na shoti ya tatu kutuelimisha. E bana, niko na Tryzer Store, keep watching. Hii ni Zamo TV. Zamo TV na tunaenda kusikiliza kijana Tryzer Store kama tunavyoenda kuanza. Bana, mambo vipi?
Sana.
Jina lako kabisa ni nani? Maana tunajua tunaona dukani kwako umeandika Tryzer Store na nasikia Tryzer Tryzer. Je, jina lako ni nani kabisa?
Tryzer ni jina ambalo linafahamika sana, jina ambalo napenda kulitumia pia, watu wengi wananipata, lakini jina langu halisi ni Paul.
Paul ndo jina lako, kwamba tuseme kwamba ndo jina lako ambalo ulipewa na wazazi wako.
Yeah.
Kwa watu wanaokufahamu kiundani wanakuita Paul.
Wanaonipata kama ndugu zangu nini, marafiki wa karibu wananipata kwa Paul.
Tryzer ilitokea wapi sasa?
Tryzer ni story ndefu lakini
Ndio hiyo story tunaitaka. Hii ni story na wana,
Tryzer jina fulani la kihustling, umeona, la mtu fulani ambao ni mpambanaji, ndio maana kuna try na kuna hii zaya, lakini hii zaya kama niliongeza tu kama kionjo fulani, lakini try ni nadhani hata mwenyewe unapata ni nini.
Try naielewa kwa maana ya jaribu, si ndio? Na tunataka tujifunze sasa kwamba wewe kwa nini ujiite Tryzer, try, unaambia try, ulijaribu nini? Tupe hizo hustling ulizopitia.
Yeah, kujaribu ni maana ni sometimes tunafeli vitu vingi sana vijana, umeona, changamoto za hapa na pale, ko inabidi tunapokuwa tunafeli ni kujaribu, ndio maana nikaweka try.
Ni harakati gani ulianza, yani ni harakati gani ulizoanza nazo mpaka ukafikia hapa wewe kwenye hili goli? Naona leo umefungua.
Harakati ni mingi sana, kama kuupiga tumeupiga mwingi sana.
Harakati gani? Ulipigia kuanzia wapi mpaka hapa?
Harakati nyingi kama unavyoelewa mwanangu mwenyewe, umeona kuna issue za ujenzi, kuna issue za hapa na pale, sometime hata ni nyingi, siwezi kuzielezea zote.
Tupe hata harakati moja ambayo mpaka sasa hivi ukikumbuka ulipofikia hapa inakuvuta fulani hivi kama unaumia, yani kwamba nishafanya hii kazi kweli.
Harakati mishapitia paka ubaba ntilie.
Baba ntilie hiyo. Kwa hiyo ulikuwa unapika, unaosha vyombo.
Mimi sasa kama umeajiriwa utampangia bosi hadi kuosha vyombo unaosha vyombo.
Mazingira gani unaosha? Ni nje, ndani au? Maana tunaelewa wanaume wengi huwa wanajificha kwenye upande wa kuosha vyombo.
Ndio maana nikajiita Tryzer, maana yake vitu ambavyo nilikuwa napitia pale vilinijenga kiakili, maana yake hautaki kubagua kazi. Umeona, hautaki kubagua kazi. Kwa hata mazingira ya kuosha vyombo nje unaosha tu. Kwani kuna issue gani ambayo swala gani ni gumu ambayo haliwezekani?
Ulikuwa na imani gani? Imani gani ulikuwa nayo kwamba kipindi hicho unafanya, kwamba ulikuwa unaamini kwamba siku moja utakuwa na duka, au ulikuwa na imani nyingine kwamba kupitia hizo kazi unazofanya kuna kitu utakuja ufanye baadaye baada ya hapo?
Idea inakuwepo, lakini shida au changamoto ndizo zinatufanya tuibue vitu vingine kichwani mwetu. Kwa ni tunapokuwa tunapambana na swala fulani ndo napata idea ya kufanya kitu kingine, lakini idea inakuwepo, changamoto zingine zinatukwamisha au ndo zinatujuza ili tufanye vitu vingine vikubwa zaidi.
Kwa hiyo idea ya duka imekuja baada ya kukutana na changamoto.
Sio kwamba imekuja kutokana na changamoto. Sema kwamba sasa ile ni kazi ilikuwa ni ya kujitafuta, ya kuweza kupata kidogo, umeona. Kwa ndo mpaka niko hapa nimepambana pambana, nimejichanga, nimejikusanya kusanya, angalau ni japo ni kidogo, lakini kuna mtu mwingine akiona kikubwa kidogo.
Tunaona una duka na duka kama unavyoliona mtazamaji, na lina vitu vingi. Najua kuna changamoto nakutana nazo za hapa na hapa, kwamba shika nikushike kwenye kuuza nguo hizi, nguo zako hizi, kuna changamoto nakutana nazo. Changamoto gani hizo ambazo zinaweza zikatufunza na sisi watazamaji?
Bana changamoto bana.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, nikikwambia ni nyingi, ni nyingi kweli kweli. Maana kuna muda mwingine ndio hivyo unaweza kapita hata siku mbili hujakiona chochote.
Wewe unapita hata siku mbili hujauza.
Hujauza ni kawaida, hiyo ndio changamoto.
Unaichukuliaje hiyo situation hiyo ya kutokuuza?
Hiyo yani siwezi kuweka kama situation, maana yake situation inabidi niende kwenye utatuzi. Umeona? Kwa hiyo utatuzi ambao utakuwepo ni kuomba tu Mungu siku za mbeleni huenda nikawa napata uhakika wa kuuza kila siku. Kwa ila kwa sasa hivi siwezi kuwa na situation ya kusema ni solve tatizo langu. Ina maana siwezi kumvuta mtu kwamba njoo nichangie.
Kupitia hizo changamoto zimekufunza wewe, je, ukaanza kuajiri na vijana wengine wanaopitia mazingira magumu kama uliokuwa unaopitia na wewe? Kuna vijana umewaajiri wowote wale?
Vijana yupo wanaonisaidia hapo. Yupo anaonisaidia ni mdogo wangu. Ila pia nimemwajiri.
Kwa hiyo ananufaika au ndio hivyo kindugu?
Huwezi kusema kwamba asinufaike kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji kipato chochote, umeona, anahitaji apendeze, umeona, aweze kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo ni lazima, umeona, kibinadamu. Huwezi kusema kwamba unatumia tu ile bana eti undugu. Ndugu bana, sometimes ndio hivyo unakuta lawama zinakujaga baadaye hivi na hivi. Kwa ni bora mnaishi mtu mnaishi naye fresh nini na mbrace maelekezo. Ndio hivyo tunagawiana kidogo kidogo tunachokipata.
Una ndoto yoyote ile baada ya hapa kuwa na hili duka? Kuna kingine umekipanga au ndo hapa hapa forever?
Unajua nini? Host unanifurahisha kwa sababu gani? Huwezi kuniambia kwamba utastay hivyo hivyo kwa muda mrefu. Ukiona umekaa kwa muda mrefu au kwa mtu mwingine umeona yani anakujadili sana kwamba umestay kuna kitu fulani, umeona hujakifanyia ni maendeleo zaidi. Huenda kuna changamoto ambazo zinakukabili, umeona. Kuna muda mwingine labda hali za kimaisha ndo hivyo zinachangia usiweze kuendelea mbele, lakini kila mtu anapenda kuendelea mbele, afanye kitu fulani baada ya mwezi fulani, afanye kitu fulani mwisho wa mwaka, amefunga mwaka, umeona, amefanya kitu fulani. Kwa hiyo ndo ndoto yangu pia ni kuja kuwa na vitu zaidi ya hivi.
Vitu zaidi ya hivi kwamba utauza mitumba tu au kuna special utarajie special?
Unajua maisha yanabadilika kulingana na mfumuko, na mfumuko wa maisha wa mtu, umeona, yanabadilika kuanzia hapo. Kwa hiyo unakuta naona bana special inalipa au mtumba kwa mimi kwa hali yangu kwa sasa hivi, umeona, ni ya kawaida, umeona. Kwa hiyo inabidi nifanye kulingana na kitu ambacho nilicho nacho. Itakapofikia stage ya kuwa na uwezo kusema kwamba nakuwa na duka saa ambalo nitakuwa la mtumba la special, kwa hapo ndipo nitakuwa nimechange, umeona. Lakini kwa sasa hivi bado najitafuta.
Okay, tumekusikiliza, tumekuelewa. Naamini mtazamaji wa Zamo TV umeweza kujifunza kitu, lakini kupitia wewe tunaomba tupate elimu, yani tuelimishe. Tunajua tunaelimisha pande mbili kwa sasa. Elimisha kwa waliotangulia wenye maisha mazuri, I mean, na elimisha kwa vijana ambao wanajitafuta. Kwa pande zote mbili elimisha.
Vijana nao ninachowaambia tu wasake michuzi tu. Wasake michuzi, maana michuzi ndio kila kitu.
Wanaisakaje sasa?
Hiyo michuzi. Michuzi bana, kila mtu kuna jinsi yake anavyoweza kusaka michuzi. Yaani michuzi manake ni kutafuta kivyovyote. Wewe tafuta unavyoweza. Haijalishi mtu anakudisi au anasema sijui hivi na hivi, lakini tafuta vile unavyoweza. Yaani vile unavyoweza ili mradi uwe na mchuzi. Umeona, heshima ni mchuzi bwana.
Kwa hiyo hata haramu ulivyotuambia unavyoweza tume no tofauti hapo ni haramu au halali sasa.
Bana, kwenye hizo issue za haramu bana, kuna kazi duniani nyingi sana. Zingine ni haramu.
Zingine sio haramu, umeona. Kwani na mimi ninavyosema nitafute michuzi na maana yake, umeona, biashara ziko nyingi ambazo zinaendana na watu, umeona, zinaweza kumfurahisha jirani yako, umeona. Kwa ndo nimesema kwamba inavyowezekana biashara yote fanya, haijalishi mtu anakuchukuliaje. Mfano kama ninavyochukulia kama jamaa anaokota kopo pale, umeona, unamdisi hizo kopo hizo ndio zinafanywa na anaishi, umeona, umeona, analisha watoto, unamuona naendelea kupumua, umeona. Kwa hizo issue inabidi ni kustay nazo tu kila mtu unavyoweza. Ndio maana nimesema kwamba tafuta vile unavyoweza, umeona. Kwa ndio hiyo.
Kwa hiyo ni neno pekee uliloweza kutuambia kwa upande wa vijana. Na je, kwa upande wa watu wenye fedha, tunapoongelea watu wenye fedha na Yesu unaelewa ule upande wa pili sasa, upande wa juu matajiri, una chochote cha kuambia?
Wewe unaweza kuniambia tajiri nani? Au mwenye fedha nani?
Wapo.
Unaposema kwamba matajiri, mimi mwenyewe ni tajiri, umeona. Ninaposema yani ile kuwa na imani, umeona, imani ya kufanya kazi na tumaini la kusema kwamba kesho naweza nikafanya kitu fulani, basi mimi ni tajiri. Lakini kama nimekata tamaa, vitu vyangu havieleweki, umeona, mambo yangu siwezi hata kusongesha mimi mwenyewe, hapo itakuwa sina thamani ya kuishi. Inawake inabidi ustay, ujue pumzi yako unapopumua. Mungu akupa uwezo wa kupumua, ujue kutumia pumzi yako. Kwa hiyo issue za kusema tajiri, tajiri ni nani duniani? Ni kila mtu anaweza kupambana
Nimeongelea upande wa pili, sawa, mapambano sawa, tunayajua. Upande wa pili kuna watu pia wana fedha zao nini kama unavyoelewa. Je, una ushauri gani kwao? Ndio ninachokitaka hicho.
kama kina nani?
Wapo, napotaja watu wenye pesa, yani tofautisha sisi maisha yetu, sawa. Na kuna watu pia wana pesa ambao unaposema pesa, kuna watu kama kina Mo Dewji. Sijui unampata.
Of course namuelewa.
Naomba unipe ushauri kwa ajili ya watu kama hao.
Ushauri kwa watu kama hao, watushike mkono vijana kama sisi, umeona, mahasla ambao tunapambana ili angalau tuweze kufikia kidogo level yao, angalau hata kidogo tu, maana watu wengi wanaogopa sana kushika mkono watu wengine kwa sababu labda anaona kwamba fulani akipata bana one day atakuja kuniona hivi na hivi na hivi na hivi, umeona, labda hata umshukuru. Kwa fanya tu vile unavyoona kwamba kijana fulani mshike mkono, umeona, hivyo hivyo tu.
Nahisi watazamaji wa Zamo TV mmeweza kuelewa nini kimeongelewa hapa na Tryzerstore. Leo ni Ijumaa nyingine kabisa safi katika Story na Wana tulikuwa na Tryzerstore. Mimi mtangazaji wako ni Nyota la Mtaa. Keep watching na next time tutakuwa na season nyingine hii Story na Wana. Usikate tamaa ya kuangalia, usikate tamaa ya kutufuatilia. Endelea kufuatilia Zamo TV. Sisi ni washindi. Yo.